Mtazamaji, na kwingineko ni kwamba wahisani sasa wameraiwa kutoa chakula cha msaada na vitabu badala ya kuwatumia fedha moja kwa moja watoto mayatima waliolazimika kukaa manyumbani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Akizungumza baada ya kupokea msaada wa vyakula na vitabu, meneja wa kituo cha watoto mayatima cha Al Farouk mjini Garissa, Sheikh Hassan Amei, amesema kwamba wakati mwingi fedha zinazotumwa hazifikii waathiriwa halisi waliopangiwa kunufaika.
Na wametuletea leo msaada, tunafurahi sana na wao. Shika upande hii. Hizo miezi 9 ambayo watoto wametolewa kwa mashule za boarding na wamepeleka manyumbani, wamepelekwa manyumbani, hatujui wanaishi na maisha gani. Watoto wanataabika, wako na shida na problem. Hata kama kuna shida na problem kama hiyo, je, tuulizane wale watoto wako manyumbani tuifanye namna gani? Serikali iwe na mapangilio na ma NGOs na county governments wafikirie namna wataweza kuwasaidia watoto.
With facing challenges because of this COVID pandemic, and we are very thankful that they have made donations of masks, foodstuffs, sanitizers, buckets for washing hands. We'd really like to thank you very, very much, and we'd like to ask other organizations that can actually help institutions in Garissa to come forward, and as a government, we will give them all the support, and so that at least the effects of this COVID-19 are reduced.
Shule ambayo inaitwa Al Farouk na kuna watoto yatima na during this COVID tumeona tutembelee hawa watoto, tuwaletee mask and sanitizers, chakula ile kwa uwezo wetu sisi tuko naye, na tume hand over kwa Sheikh Amei, and I'm very happy kuja kwa hawa watoto na kuja kuwasaidia.
Tuelekee Isiolo sasa ambako serikali imeendelea kusajili